Karibuni sana katika YouTube channel yangu. Usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zetu. Leo nimekuja kwa ajili ya kuelezea jinsi ya kutumia seti nzima kwa watu wenye nywele natural. Hii ni seti yao nzima kwa mtu mwenye nywele natural, pia ni nywele nyepesi sana. Unashauriwa kutumia Lelozi Hair Mask, unashauriwa kutumia Lelozi Hair Food with Conditioner, unashauriwa pia kutumia Lelozi Hair Oil. Pia shampoo usisahau. Hivi vitu ni muhimu sana kwa mtu mwenye nywele nyepesi. Jinsi ya kutumia: anza kwa kutumia Lelozi Hair Mask. Unachukua Lelozi Hair Mask unaweka kwenye bakuli, kisha unachukua yai moja la kienyeji unagongea pamoja na ute wake, unachanganya vyote kwa pamoja. Kisha unachukua mafuta ya maji vijiko viwili ama vitatu. Baada ya hapo unachukua asali mbichi vijiko vitatu, kisha unachanganya vyote kwa pamoja. Ukishamaliza kuchanganya vyote kwa pamoja, unapaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Ukishamaliza, chukua kofia yako ya plastiki, vaa kwa ajili ya kupata joto la kutosha kabisa, ndipo oshe nywele yako. Kama utakuwa umeenda saluni ukatengenezewa mchanganyiko huu saluni, utakaa kwenye stima kwa ajili ya kupata joto. Ukishamaliza utaosha nywele yako kwa kutumia shampoo ya Lelozi. Ukitoka hapo, usibodrai nywele yako na wala usiweke sehemu yoyote ya kupata joto. Chukua Lelozi Hair Food. Chukua Lelozi Hair Food, chana nywele yako vizuri ukiwa unaikata mabutu, unafungia Lelozi Hair Food with Conditioner. Funga Lelozi Hair Food Conditioner, kisha baada ya hapo, hata kama ukiwa saluni, toka ukiwa umevaa kofia yako ya plastiki. Shinda nayo kama utakuwa umefanya ni mchana, shinda nayo kisha ulale nayo. Kesho asubuhi, fumua nywele yako vizuri pasipo kuiosha. Fumua nywele yako vizuri pasipo kuiosha, ifumue uichane. Kama utaweza kusuka isuke, kama utaweza kusuka ebo suka ebo, kama utaweza kusuka weaving suka weaving, kama utaweza kuibana bana, lakini usioshe. Utakuwa umeshaweka Lelozi Hair Food with Conditioner kwenye nywele zako vizuri kabisa. Baada ya hapo, chukua mafuta yako ya maji, pitisha kwenye ngozi taratibu kidogo kidogo. Hii ndio itakuwa ni mafuta yako ya kawaida. Utakuwa unapaka kawaida mafuta yako ya Lelozi baada ya kufanya zoezi hilo. Ukishamaliza, kaa ndani ya wiki moja, kisha rudia tena zoezi hilo ndani ya wiki moja. Fanya Lelozi Hair Mask kuweka, pia Lelozi Hair Food kila baada ya wiki moja. Utaona matokeo mazuri sana kwenye nywele zako. Kwanza cha kwanza kabisa na kuahidi, unapokuwa unamaliza kufanya zoezi la kuweka hair mask, utaiona nywele yako katika uoshaji inakuwa na mabadiliko makubwa sana, na nywele zako zinakuwa zimekuwa vizuri na kupendeza kabisa. Ukiwa na shida ya nywele, nitafute, nitakupa maelekezo, nitafute kwa namba hizo, nitakuelekeza. Pia nitakupa condition ambazo unaweza ukatumia nywele zako zikakaa vizuri. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, nawapenda sana. Bye.